Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Bana, jina langu ni Shafii Honest, lakini huko mtaani wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates kuhusiana na muigizaji ClamVevo na ujio wa series yake mpya ya My Daughter. Bana, ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri especially upande wa waigizaji, huwezi kosa kumtaja ClamVevo, mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya fresh, lakini story za episode zao ni story kali by the way, na ni story ambazo zina creativity kubwa. Baada ya kumaliza I Love My Teacher, this time ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha kuposti picha za matukio tofauti tofauti kama ambavyo unayaona ya episode ya kwanza kwenye series mpya ambayo inakuja hivi karibuni ya My Daughter. Bana, sisi binafsi tunamkubali sana ClamVevo, lakini kuna wengi pia ambao wanafahamu kuwa ClamVevo wanafanya vizuri na of course wanasubiria kwa hamu kila series ambazo ClamVevo huwa anaziachia. Bana, tuliona kwa Big Boss tule, lakini pia tuliona kwa Best Friend, tuliona kwa Mistake, Snake Boy, tuliona pia kwa I Love My Teacher, na this time tunakuja kuachiwa dubwana la kufunga mwaka la My Daughter. Mimi nimeona pia comment kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wakiposti, amini wakicomment kuwa tunasubiria kwa hamu amini series mpya ya My Daughter, kwa sababu tunafahamu itakuwa ni kali na ni kubwa zaidi. Kwenye hii series ya My Daughter ndani yake pia kuna uchawi kama ambavyo tumeona kwenye Snake Boy. Nafikiri utakuwa unamuona huyo daughter ambaye anazungumziwa kama main character. So tutarajie na tutegemee vitu vingi kwenye My Daughter ya ClamVevo kama ambavyo tumeona series tofauti tofauti na series ambazo zimepita. Shafii TV hatuna shaka kabisa na ClamVevo pamoja na director wake, Director Kakoso, lakini kubwa timu mzima ya Clam Gang kama vile Kipara na wote ambao wanashiriki kwenye movie za ClamVevo. Lakini kubwa ambalo pia nimelipenda kutoka kwa ClamVevo ni namna ambavyo anaishi na wasanii kwenye crew yake. Tumeona kila msanii ana YouTube channel yake na ana upload kazi. Director Kakoso, wakina Mwasi, Kipara, wakina Kakoso, amini Kim na wengi, kila mmoja na YouTube channel yake, na akipata time baada ya kufanya kazi na boss wake ClamVevo, at end of the day anafanya kazi zake. Amini sio kitu kidogo by the way, kwa sababu kila mmoja anapata riziki kupitia talanta yake. So big shout out pia kwa boss ClamVevo kwa namna ambavyo unaishi na timu yako. Bana, kama umemfollow ClamVevo kwenye ukurasa wake wa Instagram, nafikiri utakuwa umekutana na picha ya cover, lakini pia baadhi ya picha za matukio. Lakini mimi kama Mr Updates nikaona sio mbaya, bora niweze kushare na wewe kuwa soon itaanza series mpya ya My Daughter kutoka kwa ClamVevo pamoja na crew yake. So tuendelee kuweka bando la kutosha muda wote kutoka sasa, basi ClamVevo atadropisha bwana ambalo tutaenjoy wakati tunausindikiza mwaka 2024. Bana, mzigo umeshapikwa, mzigo tayari umeshaeditiwa. Soon muda wote kutoka sasa, kama ambavyo nimekujuza, ni kwa dubwana litadropishwa, My Daughter ya ClamVevo itadropishwa. Kwa hiyo kama hauja subscribe kupitia YouTube channel ya ClamVevo, do it right now, kwa sababu soon ClamVevo pamoja na timu yake wataachia My Daughter. Usiseme sijakwambia, kwa sababu ClamVevo hajawahi kukosea hata mara moja. Kama kuna makosa kwenye movie zake, basi ni makosa tu madogo madogo, lakini kubwa ClamVevo anaua kinoma noma, na amini mchizi ana kipaji kikubwa sana, lakini sio mchizi tu, director yake anajiita Super Genius, director Kakoso anafanya fresh, lakini timu yake mzima kiujumla, kila msanii kwenye amini engo yake anafanya fresh. It means Ana participate kama vile ambavyo director anakitaji. Ebana, mimi nisikuchoshe, lakini nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kuongezea au maoni kuhusiana na ujio wa series mpya ya My Daughter, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja, lakini ukimtagi ClamVevo itakuwa kizazi kinoma noma. Na nichukue pia time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Mmekuwa hampitwi na kila updates, lakini pia mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini pia nichukue time hii pia kuwakumbusha wale wote ambao bado hamjasubscribe kupitia Shafii TV, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unayaclick pia ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila updates ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Baada ya kusubscribe, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter kama Shafii TV Online, lakini pia Shafii the Honest. Sometimes you can call me Mr. Updates. Na kwa sasa mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.